Na taarifa hiyo mtazamaji. Maafisa watatu wa shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS wanaofanya kazi kwenye msitu wa Kakamega wamefariki baada ya kuanguka kwenye mto Isiukhu, eneo bunge la Shinyalu.
Maafisa hao walikufa maji baada ya kushindwa kuogelea walipokuwa wakiwaandama wazoaji mchanga kwenye mto huo.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, maafisa hao watatu walikuwa wakiwasaka vijana waliokuwa wakizoa mchanga kinyume cha sheria kwenye mto Isiukhu waliposombwa na maji.
Askari walikuwa huko ng'ambo na wazee wa hapo kwa maji wanatoa hapo hivi mchanga. Sasa kuona hivyo wanaruka wanaingia kwa maji kukuja kufanya nini? Kutoa hawa, kukuja kushika hawa wazee, hawa wazee wakatoroka.
Wametoka huko wamekuja mpaka wamekimbisha hawa na wachui maji, na hiyo maji hata saa hii wamekunywa maji hapa.
Kijana mmoja mwenye alikuwa ameshikwa, mwenye waliambia jaribu kutusaidia kuokoa wale maskari ambao wanazamia ndani ya maji, lakini huyo kijana hakuweza, akaona ya kwamba venye anaogopa maskari akakimbia.
Wenyeji wameshtumu serikali kwa kutoruhusu uzoaji mchanga kwenye mto huo ambao huuza ili kujipatia kipato.
Hii msituni inasaidia wazee wetu. Wanatoka huku nyumbani hawana kazi. Wanakuja wanatoa hapa mchanga, wakitoa hiyo mchanga wanauza, alafu wanafanya nini? Wanatunulia chakula kwa nyumba. Ombi letu kwa serikali watusaidie venye tutakaa huku.
Vijana hao wanadai kuwa mto huo ndio tegemeo lao la kupata riziki.
Kitu ya yenye sisi tunaomba serikali watusaidie, watu wenye tunaishi karibu na forest, angalau tukule kwa forest, tusio watu wa kunyanyaswa. Tukiona masigara tunakimbia.
Miili ya maafisa wawili tayari imeopolewa na kuhifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya matibabu maalum ya Kakamega, huku shughuli ya kutafuta mwili wa afisa watatu ikiendelea. Bentroy Njue, Darubini.